Amka vizuri.
Kuna furaha isiyo na kifani, sababu sikudhani wala sikutarajia kwamba kuna siku moja kama ya leo wamama wa jimbo kuu la Mombasa wangeweza kufika katika parokia ya Timbila.
Tujenge nana mpaka siku ya mwisho.
Kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Utukufu na ukuu.
Mungu wetu ni sikukuu ya ajabu leo hii. Anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Utukufu na ukuu.
Yeye Mungu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu siku zote, yeye Mungu daima.
Majina yangu naitwa Benzina Mwambingu au Mamake Flavian ama Mamake Father Flavian Mwambingu. Katika parokia yetu ya Timbila leo tuko na wageni ambao wametutembelea katika jimbo kuu la Mombasa kwa ajili ya sherehe ya Mtakatifu Anna na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka mzima ambao umetulinda tukaweza kufikia siku ya leo. So unapoona hapa ni wamama, tuko dekania 12 ambao wamekuja hapa katika parokia yetu ya Timbila waweze kumjua Father Mwanyasi na pia waweze kujua mahali Mama Flavian anatokea. Ushauri wangu tu ni wamama tuweze kujiunga katika shirika la Mtakatifu Anna, kwa sababu shirika la Mtakatifu Anna ni shirika la kuombea familia, kuombea mapadri, kuombea watoto wetu na kuombea kanisa nzima kwa ujumla. Kuna furaha isiyo na kifani, sababu sikudhani wala sikutarajia kwamba kuna siku moja kama ya leo wamama wa jimbo kuu la Mombasa wangeweza kufika katika parokia ya Timbila. So tuko na furaha sana sana sana, mimi pamoja na Father Paroko ambaye ni Father Mwanyasi, kama kijana wetu ambaye shupavu katika Taveta kwa ajili ya video na kupiga picha. Asante na Mungu akubariki.
Amen. Mama, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani pengine?
Joyce Maundu.
Unatokea parokia gani?
Pope Francis Aldina, Mombasa.
Hii ni sherehe ya nini pengine?
Ni misa ya shukurani ya Diocese Mtakatifu Anna.
Kwa jina ni Father Reginald Mwatigina Mwanyasi, padri msimamizi katika parokia yetu ya hapa Timbila. Na katika siku yetu ya leo tunaposherehekea Simeoni na Yuda watakatifu, tunasherehekea pia ibada hii kwa ajili ya shukrani ya kina mama Mtakatifu Anna katika jimbo letu kuu la Mombasa. Hawa ni kina mama ambao wamejiweka katika ulinzi wa Mtakatifu Anna, mama na mlenzi wa mama yetu Bikira Maria, wakiomba neema na baraka zake Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwaenemesha na wao waweze kuwa wazazi wema, wazazi wazuri katika familia zao. Nachukua nafasi hii basi kuweza kuwakaribisha wote ambao wanaokuja kutoka sehemu mbalimbali dekania zetu za jimbo la kuu la Mombasa, kuweza kuwakaribisha katika parokia hii ya Mtakatifu Yusufu Mkasa Timbila Catholic Church. Karibuni na muweze kujisikia mko Timbila, muweze kujisikia mko nyumbani katika sikukuu na sherehe zetu za leo za kumwambia Mungu asante kwa neema na baraka ulizotujalia katika kipindi cha mwaka huu. Karibuni sana.
Asante mchungaji, mimi nikutakie siku njema, uwe na wakati mwema kwa siku ya leo.
Asante, ubarikiwe na asante kwa kazi nzuri. Asante.
Bernadette Mtindi Kioko, nimetokea parokia yetu ni Likoni Consolata Parish. Tumekuja huku Timbila, iko Taveta Dinari. Tumekuja kumshukuru Mungu kama shirika Mtakatifu Anna.
Na ningeomba akina mama wote ambao wako South Deanery na kwa jimbo lote kwa jumla, kama wamefunga ndoa, wanaishi maisha ya matakatifu, wanaweza kujiunga na sisi ili tuweze kuomba tukiombea watoto wetu na kumsifu Mama Maria pamoja na Yesu.
Naitwa Dorothy Sawerwa.
Na mbona leo umevaa nguo za tofauti na zile zingine unavaga kila wakati?
Hizi nguo nimevaa leo ni za shirika la Mtakatifu Anna. Katika kanisa letu tuna mashirika mawili, tuna shirika la Mtakatifu Monica na shirika la Mtakatifu Anna.
Aya, pengine tofauti ya hayo mawili ya Monica na Ann, ni kigezo gani kinaweza kufanya wewe uwe kwa Ann na kigezo kingine kikushinde wewe kuingia kwa Mtakatifu Monica?
Sawa. Shirika la Mtakatifu Anna vigezo vyake ni ndoa. Kama wewe ni mama wa Anna, mama Mkatoliki umefunga ndoa, unaruhusiwa kuingia katika shirika la Mama Mtakatifu Anna. Na lile la Monica mtu yoyote anaingia.
Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023 na niko maeneo ya Timbila na wewe nyuma yako ninaona watu wameng'ara hivi. Unaweza tuambia leo kuna nini huku kwako?
Leo tuko hapa Timbila wa mama wa Anna Diocese ya Mombasa, wote dinari zote 12 za Mombasa ziko hapa Taveta kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zote alizotujalia na kufunga mwaka.
Msifu Yesu Kristo. Leo ni siku yetu ya Mtakatifu Anna ya kutoa shukurani kubwa kwa Mama Anna, yale ametufanyia na umbali tumetoka. Hakika Mungu ni mwema. Mbele yako tuko na viongozi wetu wa diocese wameingia na ndio wamekuja kutuongoza na ndio wamepanga kila kitu kwa ajili ya hii siku. Ukiona hii siku imefana ni hawa. Mwenyekiti wetu wa jimbo, karibu.
Majina ni Lucy Kobia kutoka Dekania ya Giriama, parokia ya Mariakani, ni chairlady wa diocese. Nimekuja hapa kutoa shukurani zetu kwa mwaka mzima ambao Mungu ametuongoza hadi kufikia sasa. Ni mambo mengi ambayo tumepitia, changamoto nyingi tumepitia, lakini yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Anna ambao tunamuenzi kama mwombezi wetu, tunamshukuru ni kwa ajili ametufikisha hapa tumefika.
Milele na milele.
Kwa majina naitwa Mary Ombura, natoka katika parokia ya Chuda, dekania ya Kati, na mimi ni treasurer wa jimbo. Asanteni.
Darlene Mwabolo, jimbo la Mombasa, dekania ya Voi, parokia ya Voi, mimi ni memba.
Majina ni Jacqueline Kaunda, natokea Diocese ya Mombasa, North Deanery, Parish ya Kiembeni Holy Family.
Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mama Anna Mondi, niko katika jimbo kuu la Mombasa, natoka dekania ya North. Mimi ni Vice Chair wa dekania ya North Mtakatifu Anna. Kwa parokia niko parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Shanzu, mimi ni mwenyekiti.
Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Mama Jane Otieno kutoka Diocese ya Mombasa, parokia ni Holy Ghost Cathedral kutoka Central Deanery. Nilikuwa vice chair wa diocese na nimekuwa co-opted deanery. Asante.
Kigezo gani kinatumika ili kuingia kwa kikundi ama shirika la Mtakatifu Ann ambalo pengine alifanani na Mtakatifu Monica?
Kigezo ni uwe wewe ni mama Mkatoliki, umebatizwa, umefunga ndoa kanisani, ndio hapo sasa unaweza kuingia kwa shirika la Mtakatifu Anna, maanake ni la wamama ambao wako katika hali ya ndoa na wanaishi wito wao wa ndoa kiuaminifu. Tunawashauri waweze kujiunga na hili shirika la Mtakatifu Anna, ni sababu kusema ukweli, maombezi ya Mtakatifu Anna huwa yana msaada mkubwa sana kwa wamama wa hali ya ndoa. Huwa tunapata changamoto katika mambo ya familia, lakini ukimkimbilia huyu Anna unapata ufariji na unapata nguvu ya kuendelea kuhudumia familia yako.
Asante Chaledi, mimi nikutakie siku njema, uwe na wakati mwema.
Nashukuru sana na ubarikiwe.
Kitu naomba ni kwamba tutaondoka polepole, tutafanya procession tukiingia kanisani.
Tukishangilia Mungu kwa yale mengi ametutendea, kwa yale maajabu ametenda katika maisha yetu. Hata kufika mahali hapa imekuwa ni muujiza, ile miracles tunasikia. So napenda kuwahimiza wamama wenzangu na wasichana wangu, tutatoka pole pole, ukijua wewe ni mama. Tuende kwa maandamano, tufanye procession, tukishangilia Mwenyezi Mungu, tukiingia katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi na tukaanza procession.
Tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Kama huyu tutampata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tutampata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tujiringe na Ana, tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Mwombezi kama huyo tutampata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tutaipata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Sifa zake
tutazipata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Upendo wake Ana
tutaupata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Tujiringe na Ana,
tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tutaipata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Hekima yake Ana
tutaipata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Kama Ana
tutampata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Tujiringe na Ana,
tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Tujiringe na Ana,
tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tutampata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Tujiringe na Ana,
tujiringe na Ana, tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Mama kama huyo
tutampata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho. Tutampata wapi? Tujiringe na Ana mpaka siku ya mwisho.
Wetu ni mwaminifu, anatupenda, anatujali, anatutetea na yeye ndio rafiki wa karibu. Na kwa sababu ya hiyo tumebahasha ziko hapa. Wakati wa misa, wakati wa kutoa sadaka, utatoa sadaka yako kama uko na shukurani yako, nia yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana nia. Nia yako lilia Mungu, weka kwa bahasha, hata kama ni shilingi 10. Ambia Mungu kupitia kwa hii ukaweze kunikomboa mimi na kizazi changu.
Mungu wetu ni sikukuu ya ajabu leo hii. Mungu wetu ni sikukuu ya ajabu leo hii. Watu wote wanameremeta, tazama mavazi mazuri oneni, tabasamu, shangwe, nderemo na vifijo.
Ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Sijasikia. Mungu ni mwema kila wakati. Bado. Mungu ni mwema kila wakati. Majirani hawajasikia. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Tumekusanyika kina mama wa Mtakatifu Anna katika jimbo letu kuu la Mombasa kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mengi mema aliyotujalia katika maisha yetu, katika maisha ya familia zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia ulinzi, baraka na neema zake, atuongezee nguvu na kuwa na mwamko mpya katika parokia zetu, katika dekania zetu na katika jimbo letu kwa ujumla. Misa hii kwa ajili ya kumwambia Mungu asante ni misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nafasi hii basi kuweza kuwakaribisha mapadri, shemasi na mseminari wetu ambaye yuko hapa katika ibada hii takatifu. Mapadri, dekano wetu, karibuni sana. Pia kuwakaribisha viongozi wa Anna, nimeambiwa pia kuna viongozi wa Monica ambao wako hapa, tunasema karibuni sana. Kuwakaribisha wana Anna wote katika jimbo letu la Mombasa, karibuni sana. Poleni, kanisa letu ni kubwa sana na tuna matumaini mwaka ujao ama miaka ijayo tutalipunguza liwe lidogo kidogo, kwa sababu ni kubwa sana. Kwa hivyo tumwombeni Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nia za Baba Askofu, nia za mapadri wetu na hasa zaidi kwa ajili ya nia ya parokia hii ya Timbila. Mungu atubariki na atutakase.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu, ninyi sio wageni wala watu wasio na kwao, bali mmekuwa wamoja na watakatifu na wakazi wa nyumbani mwa Mungu. Mmejengwa juu ya msingi na mitume na manabii, naye Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeunganishwa Neno linakuwa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi mmejengwa pamoja na wageni kuwa makao ya Mungu katika Roho. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizayo. Sauti yao yaenea duniani kote.
Sauti yao yaenea duniani kote.
Sauti yao yaenea duniani kote. Mbingu zinaonyesha utukufu wa Mungu. Anga linaitangaza kazi ya mikono yake. Mchana humpasha mchana habari na usiku hujulisha usiku.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku zile Yesu aliondoka akaenda milimani ili kusali, akakesha usiku kucha katika sala kwa Mungu. Kulipokucha, aliwaita wafuasi wake, akachagua 12 miongoni mwao aliowaita mitume. Ndiyo, Simoni aliyeitwa Petro na ndugu yake Andrea, tena Yakobo na Yohane, Filipo na Bartholomayo, Mathayo na Tomaso, Yakobo mwana wa Alfayo na Simoni aitwaye Ziloti, na Yuda mwana wa Yakobo, na Yuda Iskarioti ndiye msaliti. Injili ya Bwana.
Dekano wa dekania ya Taveta Padri Angelo, paroko wa parokia ya Timbila Padri Mwanyasi, Padri MacLeod kutoka Chumvini, Shemasi na ndugu yetu hapa, na akina mama, akina baba, vijana na kama watoto wapo. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema.
Basi tu hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake mwaka mzima huu ametubariki kama kina mama wa shirika la Mtakatifu Anna, na kwa namna ya kipekee kwa wale wapendwa wetu ambao mwaka huu wamepokelewa rasmi shirikani. Kama wapo tuwaone tu wale wapya wapya, asanteni sana, asanteni sana. Basi hawa akina mama ambao wamepokelewa mwaka huu ni akina mama ambao wamechaguliwa kati ya wanawake wengi na akina mama wengi katika Ukatoliki. Ukienda katika makanisa kuanzia Eldoro mpakani mpaka Lungalunga mpakani mpaka Matangoni mpakani na Malindi, kuna akina mama wengi sana Wakatoliki katika jimbo kuu la Mombasa. Lakini tazama kwa wema wake Mungu na jinsi aitavyo kuchagua na kuteua, hawa ndio waliochaguliwa kwa mujibu wa maneno ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Sasa nyie ambao mmeingia shirikani mwaka huu si wageni, si wageni wala watu wasio na kwao, bali mmekuwa wamoja na watakatifu wa kazi wa nyumbani mwa Mungu.
Amen.
Tazama, ulikuwa unajulikana tu kama mama fulani, lakini siku hizi wanasema mama wa Mtakatifu Anna. Mama wa Mtakatifu Anna. Kwa hiyo umeingia kuwa mmoja wa
Wakatifu.
Mmoja wa watakatifu. Na hii ni kazi ya Mungu ambayo hufanya katika maisha ya watu wake, ambapo kuna ufuasi wa ujumla, lakini katika ufuasi huo wa ujumla Kristo mwenyewe anasema wengi huitwa ila wachache huteuliwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujiunga nao na kusema asante, kwani kati ya wengi hawa wameteuliwa. Na ndio tunaona kazi hiyo ya uteuzi Kristo akiifanya kwa hawa aliyowateua kati ya wafuasi aliokuwa nao wengi. Kristo alikuwa na wafuasi wengi sana. Nakumbuka katika ile simulizi ya kuwalisha wanaume wangapi? Wanaume wangapi? 5,000, pasi na kuhesabu wanawake na watoto. Kwa hiyo ufuasi wa Kristo ulikuwa mkubwa. Kati ya ufuasi huo mkubwa kuna wale 72 ambao walichaguliwa na akawatumwa wawili wawili. Then kutoka katika hao anakwenda kusali usiku kucha, na baada ya kusali usiku kucha wanateuliwa wale tenashara, wale 12 mitume. Kwa hiyo tunaona kutoka katika wingi wanaenda wakiteuliwa katika uchache. God is good
all the time.
Katika uchache kuna udhaifu? Je, katika uchache kuna udhaifu? La hasha, ili mradi kuna nia, ili mradi kuna azma na ili mradi kuna kujiamini, hata katika uchache kuna nguvu.
Amen.
Kwamba ndipo aweze kufanya kazi yake vema, na vile vile kwa maono ya kwamba baada ya muda ataondoka, ndio anawateua hawa 12 ambao wataendeleza ule utume ambao alikuja kuutekeleza. Kwa hiyo unaona, hakuona kwamba wakiwa 12 ni wachache, wakiwa 12 watashindwa nguvu. La hasha, kwa kuwa alijua amewapa malezi, amewapa majiundo, amewafundisha, amewakuza, wamekomaa. Kwa hivyo wapo tayari kwa utume, hata ajapoondoka utume unaendelea.
Umeendelea haujaendelea?
Umeendelea.
Hivi tukiwepo hapa ni kwa sababu hao mitume waliendeleza kazi hiyo waliotwikwa na Kristo, na mahalifa wao wako hadi leo, ambao ndio maaskofu, na sisi tupo katika ufuasi huo. Kwa hivyo ni kwamba wapendwa wake Mungu, hakuna udhaifu katika uchache, ili mradi nia ipo na ili mradi tuna azma na ili mradi tunaamini katika lile tunalofuata. Mungu ni mwema
kila wakati.
Basi tukutanapo leo katika somo hili la Injili, tunamuiga ambaye ndiye Kristo katika maisha ya sala. Sala, kwamba Kristo alikesha usiku mzima akisali kabla ya kuwateua hawa 12. Kwamba hili si jambo hivi hivi, si suala jepesi kwamba ainukie tu na aseme wewe, wewe na wewe. La hasha, alisali usiku kucha. Kwa hiyo Kristo anatufundisha wapendwa wake Mwenyezi Mungu kwamba sala ni muhimu sana katika maisha yetu. Si tukio hili tu ambalo Kristo alisali. Ukisoma Injili ya Luka imemuonyesha Kristo kama aliyekuwa akijenga ushirika na babake kwa namna ya sala, na akitanguliza matukio kadha kwa kusali au baada ya tukio kusali jioni. Ukisoma sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5, sura ya 11, alisali mstari wa kwanza mpaka mwanafunzi mmoja akamwambia, Bwana tufundishe kusali. Tunapoingia katika ushirika, kimojawapo ya kitu tunapaswa kuishi ni ushirika wa sala. Ushirika wa sala, kwamba tunakuja pamoja ili tusali pamoja, na tunathamini nguvu ya sala za ushirika anapotuambia wawili watatu wakutanapo, lolote waliombalo kwa jina langu watalipewa, kwa kuwa mimi nimo katikati
yao.
Kwa hiyo nguvu ya ushirika wa sala. Kwa hiyo wapendwa wake Mungu, katika ushirika huu wa Mtakatifu Anna, tupe kipaumbele huo ushirika ambao umetuleta pamoja, ndiyo sala. Sala tukiombea familia zetu, sala tukiombea watoto wetu, sala tukiombea kanisa la Mungu. Kwa hiyo wapendwa wake Mwenyezi Mungu, hilo ni la msingi sana katika maisha haya ya ushirika, na tulidumisheni. Tuondoshe udhaifu ule wa kupea kazi zetu nafasi ya mbele na sala kuipa nafasi ya nyuma. Tunaingia ushirika vizuri ndio, lakini ikifika ni siku ya sala, baadhi ya wanachama hawapo kwa sababu wamepea shughuli zao kipaumbele. Lakini kwa kuwa tunajua tumeingia kwa ushirika wa sala, wapendwa, ni kwamba shughuli zetu zije ndio, lakini tumtangulize nani? Mungu. Tumtangulize Mungu katika maisha yetu, katika familia zetu kwa njia ya sala. Kwa hiyo tuweni watu wa sala. Na katika sala hii kama tujuavyo, ina vipengee vinne. Wale ambao mlikuwa shule za msingi, kulikuwa na klabu ilikuwa inaitwa 4K Club. Naikumbuka? Hizi K nne zilikuwa zinamaanisha nini? Kuungana, kufanya, kujenga Kenya. Kuungana, kufanya, kujenga Kenya. Siku hizi naona TV nazo zimeinukia inukia na vitu vya teknolojia, tuko na 4K, lakini sijui 4K yamaanisha nini. Sasa mimi nataka kusema vile vile sala iko na 4K. Sala iko na 4K. Katika 4K ya sala, K ya kwanza ni kuabudu.
Kuabudu. Kwamba katika sala tunamuabudu Mungu, tunamheshimu Mungu na kumtukuza katika hadhi yake ya ukuu, yeye aliye muumba wetu anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo sala yetu iwe na ibada. Sala yetu iwe na nini? Ibada ya kumwabudu Mungu. K ya pili katika sala ni kushukuru. Kufanya nini? Kushukuru. Kwamba katika sala yetu isijikite tu katika kuomba Mungu nipe, Mungu nijalie, Mungu naomba, Mungu tafadhali naomba. Kwamba kuomba ni K moja tu, lakini kuna K ya kushukuru. Ndio maana tuko hapa, tumekuja kushukuru. Kwa hiyo vile vile katika maisha ya siku kwa siku tuweni watu wa shukrani. Kushukuru. Alafu tatu, kuomba. Tatu, kufanya nini? Kuomba. Katika dua na sala kuna maombi. Maombi, Mungu twaomba, Mungu tujalie, Mungu maombi. Alafu mwisho ni kutubu. Mwisho ni nini? Kutubu. Katika sala kuna toba, kwamba kuomba Mungu radhi, kuomba Mungu msamaha, kumwomba Mungu akusamehe kwa yale ambayo umeyatenda. Sasa katika sala yetu tunatambua udhaifu na unyonge wetu na kadhalika, tunamtambua Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, tunashukuru na kuelekeza dua zetu kwa Mungu. Sasa wapendwa, sala kitu msingi katika maisha. Pili, wapendwa wake Mwenyezi Mungu, katika tukio hili la mitume tumelizungumzia kuhusu kuchaguliwa na kuteuliwa, kwamba kati ya wengi wachache huhesabika ili kuendeleza habari njema. Sasa kwa kuwa tumeteuliwa kama akina mama wa Mtakatifu Anna, huo wito ambao tumeitiwa kama akina mama wa maisha ya ndoa, tudumisheni kikamilifu kwa maisha ambayo yanajenga injili inayosomeka katika maisha yao. Ndio hao wateuliwe ni waendeleze. Sasa sisi tumeteuliwa ndio tuendeleze, tukuze thamani ya ndoa katika kanisa. Tuendeleze na tukuze thamani ya ndoa katika kanisa. Kwa hiyo, kwa sababu tupo ili kueneza injili hiyo, lazima tufanye kila jitihada kuona kwamba tunazijenga, tunazidumisha na tunazikuza ndoa zetu. Mpo? Tupo. Mama wa Mtakatifu Anna ndo mavyaa ambaye hana mali na wakwe zake. Ndoa zitakuwa kweli? Kama ndoa ni kama ya huyu mama, Kama mama ndo Anna ni huyo, Sasa ni kwamba sisi wenyewe tuwe wema, sisi wenyewe tuishi vema, kwamba sisi wenyewe tuwe injili kwa maisha yetu mema ya ndoa zetu. Ndugu zetu hapa mpakani wanaongea masuala ya mchepuko. Unajua mchepuko? Mchepuko. Sitasema, mwambie mwenzako baadaye. Wakati mwana chamcha muulize mchepuko ni nini? Kwamba tudumishe ndoa zetu katika utakatifu na hadhi yake inayostahili, kwamba tuwe mfano mwema wa kuendeleza hiyo injili. Na mwisho kabisa ni kwamba tunaona japo Kristo akiwateua wachache kati ya wengi, katika familia zetu huwa tuna watoto ambao Mungu anatubariki nao. Kweli uongo? Sasa Mungu anapotubariki na watoto wetu, akina mama, ni kwamba watoto wetu kulingana na mafundisho yetu tunapaswa kuwapa malezi mema kama vile mama yetu alivyomlea Bikira Maria. Sasa katika malezi haya bora ni kwamba tunawalea watoto wetu wote kwa sababu ni wetu.
Sababu huwa inaibuka katika familia, sijui kama mmeshaona ama imetendeka kwamba mama anaanza kubagua watoto, anaanza kubagua watoto, na kigezo cha kwanza cha kubagua watoto ni jina tu. Alizaliwa la kule, alizaliwa la majina ya kule. Najua ya kule ni wapi? Yale majina. Sasa hilo linaanza kuwa tu kigezo kwamba huyu ni mtoto wa huyu jina ni la. Imagine. Sasa huyo mtoto wa watu jina tu, jina tu, mama ameanza kumbagua. Mama ameanza kufanya nini? Kubagua. Inatokea kwamba watoto hawafanani, Hata tumbo ni moja ndio, lakini hawafanani. Namkumbuka sana mwenda zake Padri Bantega alikuwa ananiambia, Father, kila familia haikosi mwenda wazimu wake. Hata kwetu yupo. Sasa nikaanza kutafakari kwetu ni nani? Lakini si mimi, anakaa kama mmoja. Si mimi. Sasa ni kwamba katika familia inaibuka kuna tofauti, sawa? Na huwa nahimiza tukubali huo utofauti. Tukubali huo utofauti aidha wa kiakili, utofauti aidha wa kupevuka kimawazo, na utofauti wa namna iwayo yoyote ile. Sasa inaibuka kwamba mtoto anayethaminika ni yule labda ana kazi nzuri, ana ajira nzuri. Mtoto anayethaminika ni yule ambaye amefaulu kimaisha. Alafu kuna yule ambaye hakujaliwa. Hey, wewe ataitwa kila jina, ataitwa kila jina. Sasa wamama wangu wapendwa, ni kwamba sisi ni kina mama wa familia, ni mama wa wote. Kwa hivyo katika uchaguzi wetu usiwe na hali yoyote ya kumtazama mtoto katika misingi. Mwana ni mwana, mwana ni mwana. Kwa hiyo tuwapende watoto wetu wote, hata mara moja asihisi mwana kwamba nimebaguliwa, nimetelekezwa au nimetengwa na mama. Nimetengwa na nani? Na mama. Afadhali kina mama tuwapende watoto wetu wote. Basi wakina mama, tunapomshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, tudumu katika kusali. Tumshukuru Mungu kwa wenzetu waliopokelewa, na tusisitize kuishi wito ambao tumeitiwa, na hasa katika familia zetu tudumu kuwa waombezi na walezi wema kwa watoto wetu wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaomba tusimame kwa sala za waumini. Wanaotuongoza tunaomba wasonge mbele. Mwenye enzi, twaja mbele yako siku ya leo tunapokushukuru kwa zawadi ya neema na baraka zako unazotujalia katika maisha na katika shughuli zetu za kila siku. Zaidi tunakushukuru leo hii kwa baraka ya kina mama Mtakatifu Anna uliotujalia katika dekania yetu ya hapa Taveta na hasa katika parokia yetu ya Mtakatifu Yusufu Mkasa. Wanapokutolea shukrani zao, Mwenyezi Mungu, tunakuomba usiweze kuwasahau. Endelea kuwabariki, kuwatakasa na kuwapa kila neema wanazozihitaji katika maisha yao. Ee Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kutufikisha mahali hapa. Mungu mwenye huruma na rehema nyingi, tunazidi kukabidhi viongozi wetu wa kanisa lako popote duniani, wanapotuongoza watuongoze vyema. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kuombea serikali. Tunakushukuru kwa zawadi ya viongozi wa serikali yetu ya Kenya. Mungu, enenda ukaingie kati ya hawa viongozi, ukalete amani, ukalete upendo.
E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kuombea familia. Mungu Baba Mwenyezi, umetupatia familia kubwa ya Yesu, Maria na Yosefu. Tusaidie Mungu wangu wa rehema, ili familia zetu zikaweze kufanana na hiyo ya Yesu, Maria na Yosefu. Zielekeze kwako Mungu wangu wa rehema, ukiendelea Bwana kuwabariki kila mahali wako, na wale wanyonge ukaweze kuwainua, ili sote tukaweze kufanana. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tuombe ni kwa ajili ya wagonjwa. Baba Mungu Mwenyezi wa milele, tunawaleta wagonjwa wote mikononi mwako, hasa walioko hospitalini na wengine wako manyumbani. Mungu wangu, tunakuomba ukanyoshe mkono wako wa uponyaji Baba, ukaweze kuwaponya ili nao wakaweze kuinuka na kukutumikia, ndiposa neno lako likaweze kuendelea mbele. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tunaposherekea watakatifu Simeoni na Yuda, tumwombeni Mwenyezi Mungu kupitia kwa sala zao wakaweze kutuombea, hasa sisi ambao pengine kwa ajili ya changamoto katika maisha yetu tumepoteza matumaini. Mtakatifu Yuda ambaye anasimamia waliopoteza matumaini katika maisha, ili tuweze kuwa na mwamko mpya katika shirika letu, katika makabundi yetu ya kanisa, katika parokia zetu na katika ulimwengu mzima. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa njia ya kipekee pia tuwaombeni wanafunzi wetu wote wanaofanya mtihani wa kitaifa ambao unaanza siku ya Jumatatu. Mungu awabariki, Mungu atakase, wajaze na Roho wako Mtakatifu, Roho wa ushindi, ili wakaweze kufaulu katika mitihani yao. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tuombeni msaada wa mama yetu Bikira Maria, mama ambaye hachoki kutuombea, tukimsalimu kwa pamoja, Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Sala zetu tunapoheshimu utukufu wa milele wa watakatifu mitume Simeoni na Yuda, na utuongoze sisi kuadhimisha inavyostahili mafumbo haya matakatifu kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Wewe mchungaji wa milele, huliachi kundi lako, bali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Tunatumia sala ya Ekaristia ya tatu, na kwa hakika kila mmoja wetu ana shukrani yake kwake Mwenyezi Mungu. Tumwombeni basi aweze kupokea shukrani zetu tunapoadhimisha sadaka hii takatifu. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe na kushukuru, alikubariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao Na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe wako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na Mtakatifu Jude, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Martino, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako. Mpeane amani.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya upako wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako.
Asante Yesu.
Sifa kwa Yesu.
Asante Yesu.
Sifa kwa Yesu.
Asante Yesu.
Sifa kwa Yesu.
Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kupokea sakramenti hii, tunakusihi kwa unyenyekevu kwa Roho Mtakatifu, ili yale tuliyoadhimisha kwa heshima mateso matukufu ya mitume Simeon na Yuda yatudumishe sisi katika upendo wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nitamwita MC wetu msema chochote, Master of Confusion, aje atuconfuse kidogo tuweze kujua tunaelekea wapi. Karibu sana.
Nimetoka na neno kwamba sisi ni wamama wa wote, hakuna kubagua. Kwa dini wetu Father Angelo, Father Reginald Mwanyasi, Father Victor Kelu, Father MacLeod, Deacon wetu Moses Otieno na kijana wetu pamoja na sister. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunasema ni furaha tele. Father, asante kutukaribisha hapa kwako. Tumejisikia tuko nyumbani. Tulikesha njiani, umetupokea vizuri pamoja na timu yako ya parokia. Wamama wameoga, wamama wamekula. Hivi tu sasa ni Injili. Na nashukuru Mungu, kila mmoja wetu ametoka na jambo katika maisha yetu. Na nitaomba kama kuna mwenyekiti wa Parish Council wa hapa Timbila aje atusalimie, atukaribishe nyumbani kirasmi.
Kristo.
Milele na milele. Amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo asili yake. Wow.
Pangu ni furaha kubwa kwa siku ya leo, nikimshukuru Mungu kwa hii siku ya leo ameipanga na akaona ni vyema tuwe mahali hapa. Pia tukimshukuru Father Dean, Father Angelo, paroko wetu, Father Mwanyasi na mapadri wale ambao wameweza kufika hapa, Deacon pamoja na mseminari wetu. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu mnazidi kupalilia mbegu ya imani Katika dekania yetu na katika jimbo letu la Mombasa na katika dunia nzima. Langu ni kuwakaribisha. Nashukuru sana kwa Mama Mtakatifu Anna kutembea hapa kwetu. Mimi ni Mtakatifu Monica, chairlady wa Dinari na parokiani, na ninashukuru sana kwa sababu ya kufika kwenu hapa. Nafurahi sana, mimi nikiona hivi huwa naona Mungu. Kwa hivyo nashukuru tu sana. Karibuni sana nyumbani, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Yale mazuri mtayaona hapa kwetu, naomba mkaweze kuyabeba. Yale mabaya tuachieni tu hapa hapa kwetu. Tutajaribu kujirekebisha mahali tutakuwa tumeenda makosa, lakini pale tutakuwa tumefanya vizuri. Naomba hiyo injili muweze kuipeleka mbele. Kwa sababu hakuna lazima kuna kimoja umeona kizuri labda hakiko kwenu. Tunaomba mpeleke huko, mpeleke injili. Kazi yetu kubwa ni kuinjilisha injili ya Bwana. Haijalishi wewe ni Mtakatifu Anna, haijalishi mimi ni Mtakatifu Monica, haijalishi mimi ni mama wa kawaida. Tunawakaribisha wale ambao hawajaweza kuingia katika mashirika waweze kujiunga na mashirika. Mashirika ni mazuri, shirika ni tamu. Unakuwa mama wa sala kila wakati, chini ya waombezi wetu, chini ya Mama Mtakatifu Anna, chini ya Mama Mtakatifu Monica na chini ya mama yetu Bikira Maria. Sala zetu zinafika kwa Mungu. Haijalishi zitakuwa zimechukua muda gani, usichoke, lakini uzidi kuomba. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana.
Kumkaribisha chair lady wa parokia hii. Maana hapa kuna chair lady Mtakatifu Anna.
Kristu tena. Dini wetu, chaplain wetu, mapadri mliotoka katika parokia mbalimbali, deacon na kijana wetu altare, wanakwaya ambayo umetuimbia vizuri, na mama wote wa Mtakatifu Anna kutoka Jimbo Kuu la Mombasa. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema na kila siku yake kwao. Mimi hata sijui niongee nini. Ninalo la kuongea kweli? Ninalo la kuongea kweli? Sina la kuongea pasipokuwa wacha Mungu wa mbinguni azidi kuitwa Mungu. Ninaposimama hapa niko na furaha nyingi katika moyo wangu. Hata si ajabu naweza toa machozi. Nikimshukuru Mungu kwa sababu ya Jimbo Kuu la Mombasa kwa wamama wa Mtakatifu Anna. Mliona ni vyema mwaka huu muweze kufika Taveta. Mmetoka mbali, safari ndefu. Lakini wacha mjue kwamba Mama Mwambingu anapokuja huko huwa anatoka wapi. Si mmejua mahali ninatoka eh? Nafanya mkutano mpaka saa 9 naingia nyumbani saa 5 ya usiku eh? Leo si mmeona eh? So karibuni sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Napenda kumshukuru chaplain wetu. Tulipokuwa tumepanga haya, tulipomletea ripoti hakuweza kukataa. Alisikia raha iliyoje. Dini sasa ndio usiongee. Ijapokuwa siko katika parokia yake, lakini alisikia raha ajabu sana kusikia kwamba Mama Mtakatifu Anna wanadunda Taveta. So karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Hapa tuna madio, tuko na kila kitu, Father atawaeleza baadaye. So mimi sina mengi, ile tu ningesema ya kwamba karibuni, karibuni, karibuni. Tutakapokula, parokia hii ni kubwa sana. Tunaweza kulala siku 3, siku ya 4 mnaenda kwenu. Si ni kweli? Sasa basi, kwa sababu sitaongea tena, napenda tu niwaambie kwamba tutakapomaliza hapa tutaelekea katika holi yetu pale pamoja na mafadha wetu. Mafadha leo mtakula ndani. Tutaenda pamoja pale, tutapata chakula cha mchana kidogo tu, lakini utaridhika nacho, sababu Taveta ni mahali pana joto, pana amani, pana upendo. Isitoshe tuko karibu na mpakani. Mkimaliza, atakayetaka nimvukishe mpaka, niko tayari kumvukisha.
Na kwa sababu Mama Mwambingu ameongea na ndio chair wa dinari, hataongea tena. Ningependa sasa kumwalika chair wa dinari ya Mtakatifu Monica, Mama Mtakatifu Monica, kama yuko hapa kiongozi, aje atuambie mawili matatu, kwa sababu ni yeye aliongea kwa niaba ya parish council, lakini hakuongea kwa niaba ya shirika na ni ndugu zetu. Si mnaona ataambia wenzake. Sasa
Mimi nilisema nitume na mimi nitakwenda. Ndio maana unaona ukisema hivi injili anasimama. Maana nilikula ahadi na nikaweka agano na Mungu, nitume na mimi nitaenda kufanya kazi yako. Nilikuwa naongea kwa niaba ya Church Council
Parish Council, mimi ni secretary kwa parish, tena niko Mtakatifu Monica, mimi ni chairlady parokiani na dekaniani. Kwa hivyo kwa niaba ya wamama Mtakatifu Monica, mimi ninayo furaha kubwa sana sana. Nimewaambia kwamba mimi haijalishi ni Mtakatifu Anna, hata mimi naweza kuwa ndani hapo hapo. Haijalishi ni Mtakatifu Monica, wote tunainjilisha tu, ni injili ya Bwana. Kwa hivyo mimi langu ni kushukuru na kuwakaribisheni tena mara ya pili na tena, na si lazima mpange siku ile ati mnakuja wote. Mtu anaweza akapanga yeye peke yake. Unajua kuna kile umeona kizuri hapa, ukitamani kuja unaweza ukachukua namba zetu, wale ambao mnajua, unapiga simu tu unakuja. Hapa ni nyumbani, pamebarikiwa. Kwa hivyo kila wakati ukitamani kuja njoo, kwa sababu tuko na padri wetu mzuri, huwa anatulisha neno vizuri. Mapadri wetu wa dekania parokia Taveta ni wazuri, huwa anatulisha neno, imani inazidi kuinuka kila wakati, siku hadi siku. Na hivyo basi tunawakaribisha na nyinyi muweze kwenda kutafuta wenzenu, mkitafuta kondoo ambazo zimepotea, haijalishi ataenda wapi, bora kazi ya Mungu isonge mbele, si sawa mama? Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kufika na mjisikie mko nyumbani, tuko pamoja hadi dakika ya mwisho, hadi muondoke. Na msiondoke leo, mnaweza mkalala, kuna nafasi pia ya kulala, sawa mama?
Na wewe karibu Anna.
We are Catholic woman. Na Mtakatifu Monica ni dada yetu. Mama Monica yale mateso alipitia na Mtakatifu Anna yale alipitia, hakuna mama yuko superior kwa mwingine. So wewe mama Mtakatifu Anna, hata yale unapitia, zile changamoto unapitia kwa nyumba, ndio Mtakatifu Monica ile somo alipitia kwake. Lakini katika maombi na bidii akaweza kukomboa mtoto wake Agostino na mume wake. So hawa mama wote, hakuna mama alikuwa na maisha mepesi. Kila mama alikuwa na maisha magumu. Ndio maana sote tunawalilia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa mahali hata katika dekania ama ukiwa kwa parish, katika parokia yako, ukae vizuri na mama Mtakatifu Monica, ni dada yako. Hakuna vile unaweza kuhepa mama Mtakatifu Monica, na mama Mtakatifu Monica hakuna vile anaweza kuhepa mama Mtakatifu Anna. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka hapa Timbila, tuwe na hiyo kwa akili zetu. Sisi wote ni watoto wa mtu mmoja. Hakuna kubaguana. Ukiona mwenzako unamuona kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiendelea hivyo kwa sababu huku kuna joto Father, no, kuna baridi. Si mnaona kuna baridi? So katika hii hali ya baridi ni kushukuru tu Mungu. Na tuko na kiongozi. Maana hakuna mahali ambapo hakuna kiongozi. Hata kwa nyumba kama hakuna uongozi, hiyo si nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na chairlady wetu wa diocese. Alipata kibali na akachaguliwa tena mara ya pili. Mimi nilitaka kukaa kunacha kwa umri wangu. So nilitaka only one term. But Mungu alinipatia kibali na akarudi tena. Na ningelipenda aje asalimie wa mama, maanake nyinyi ndio nguvu zake. Bila nyinyi hawezi kuitwa chair wa diocese. Na yeye anapofika hapa ata introduce wale wa deanery. Kila chair wa dekania ambaye yuko mahali hapa lazima ujitembee na wenzako. So akija atakuintroduce na unasimama na watu wako. Bwana Yesu asifiwe tena. Atakapomalizana ataita sasa ofisi yake. Hakuna mahali utaketi bila ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa sio kiongozi. So ataita ofisi, ofisi ije hapa mbele tutawaona. Lakini wale wa madekania mahali huko tu tunasimama na kukupa mkono. Karibu mama.
Baba Paroko Father Munyasi Mwanyasi. Pole nilitamka vibaya. Mapadri wote ambao mko mahali hapa, deacon na yule nimesikia ni mseminari, nilikuwa nafikiria ni mtumishi. Viongozi wote wa kina mama na kina mama wote, wanakwaya, watoto waliko mahali hapa, vijana wa wasichana kwa wavulana, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema na hiyo kazi yake. Mimi hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi, maanake ile furaha niko nayo ni kubwa mno. Kuona umati wa watu kama huu akina mama wamekuja ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si ni furaha iliyoje? Si tujipigie makofi.
Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa zaidi ni kwa ajili ya wema wake na baraka zake ambazo ametujalia. Na pili ni kushukuru baba paroko na maparoko wenzake na sista ambayo yuko mahali hapa, ni kwa ajili wameacha shughuli zao wakaweza kuungana nasi, ni kwa ajili ya hafla hii. Jamani, si tuwapigie makofi. Ni hali ya unyenyekevu ambao wameonyesha, manake wangekuwa na shughuli nyingi tena sana, si ni kweli? Lakini wameacha yote wakaona wacha tuungane na mama zetu tukamshukuru huyu Mungu. Na kwa ajili hiyo sisi tunanyenyekea sana, ni kwa ajili ya hiyo. Pokeeni shukurani zetu baba zetu. Pili, pia nachukua nafasi hii kuwashukuru akina mama ni kwa ajili ya kutenga muda huu. Ni kitu tulipanga kwa muda mrefu, nafikiri tulipanga kuanzia mwaka jana, kuwa tukasema mwaka jana tukaweka kwa calendar of event tutakuwa na misa yetu ya shukurani na tutaenda Taveta. Tuliipangilia, lakini Mungu amekamilisha. Amen. Ni sababu sisi kama binadamu tunaweza kupanga, lakini ikaenda hivi ikaenda hivi hivi mpaka ikawa haikuwa. Lakini sababu Mungu amependa ikaweza kuwa. Ni kweli? Kwa hivyo Mungu wetu tunafaa tumpe makofi. Na sababu wakati umetembea sana na wengine tunaenda mwisho wa Kenya, sitachukua muda mwingi sana. Mimi ningeomba viongozi wote mahali ulipo, nikitaja dekania yako simama na viongozi wako. Na tutaanza na South Deanery, viongozi wa South Deanery. Members wote wa Central. Tukitoka Kilifi tunaenda North Deanery, viongozi tafadhali na members wenu. Tunaenda Bura, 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 viongozi na members. Asanteni. Wundanyi, Wundanyi na viongozi wake. Haya, tunaomba msimame. Najua nyinyi ndio mmejaa kwa hii kanisa. Wako nje. Oh, ni sawa, tunashukuru sana. Okay, tunashukuru wote na Mungu aweze kuwabariki. Mimi niliyesimama hapa mbele kwa majina ninaitwa Lucy Kobia. Mimi ndio chairlady wa jimbo kuu la Mombasa la shirika la Mtakatifu Anna. Natokea dinari ya Giriama, parokia ya Mariakani, Our Lady of Angels. Naomba makofi yako. Ningeomba kutambulisha ofisi yangu ambayo tunafanya kazi pamoja nao. Naomba wale wako waweze kujongea hapa mbele kwa unyenyekevu mkubwa. Haya, tumsifu Yesu Kristo tena. Kuna viongozi ambao hatukuweza kuwa nao ni kwa sababu tofauti tofauti. Vice wangu hakuweza kuwa pamoja nasi, lakini ametutuma salamu zake tuweze kuwasalimia na amesema ako pamoja na sisi. Mmezipokea? Secretary wetu mdogo wa secretary naye pia hajisikii vizuri kwa muda, pia naye amesema ako pamoja na sisi na tuendelee kumweka kwa maombi ndio aweze kuwa pamoja nasi. Ni sawa, mtamweka kwa maombi. Ningeomba hawa tuko nao hapa sababu wako over 18 years wanaweza jitambulisha.
Kwa majina naitwa Constance Mwarangi, karani jimboni. Natokea Wundanyi Deanery. Parish yangu ni ya Shangoni Parish.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mary Wambura, mimi ni treasurer wa jimbo, natoka Central Deanery, kanisa la St. Joseph Tudor.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu na mama yetu Bikira Maria. Kwa majina naitwa Jacqueline Karanja, natokea St. Patrick's Kilifi. Mimi ndio mwenyekiti wa Dekania Kilifi, shirika la Mtakatifu Anna.
Kina mama hai. Kina mama hai. Good church.
Dinari Copted kwa kamati ya Jimbo Kuu la Mombasa.
Hiyo ndio ofisi ambayo mliichagua nyinyi wenyewe. Ninaomba tu msaada wenu na sala zenu, ni sababu sisi hatuwezi peke yetu. Ama ni kweli, si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ni mpaka ushirikiano wenu ndio hili shirika tuweze kulisongeza mbele. Msiseme mlituchagua tuko pale basi nyinyi mmekaa mmerelax. Hapana, ni ushirikiano. Sisi tuko tu pale kama ile kuongoza njia. Unajua hata huyu mtu kama hana macho kwa kuna kile kijiti ndicho kinamuongoza, si ni kweli? Na sisi sasa tunakuwa ni ile kijiti sasa, na nyinyi mko nyuma yetu. Ni sawa kina mama? Kwa hivyo mimi ningeomba tu ushirikiano wa hali ya juu, ushirikiano na maparoko wetu, ushirikiano na machaplains wetu na madinzi wetu na mapadri na masista wetu. Tushikane kwa pamoja, ni sababu shirika tunaendelea kujitakatifuza. Tukielekea wapi? Tukielekea mbinguni. Tushikane mkono kwa mkono. Haijalishi wewe uko shirika gani, wewe uko shirika gani. Ukiona mama wa Monica, jua ni mama Mkatoliki na imani yake ni moja na ile yako. Tushikane mkono, tusonge mbele, tuendeleze injili ya Bwana mbele. Hapo sio akina mama? Hiyo ndio inaitwa kutafuta utakatifu. Hawa tunawaenzi Mtakatifu Monica na Mtakatifu Anna. Hawakuanza utakatifu wao kule mbinguni. Walianzia wapi? Hapa duniani, katika maisha yako ya kila siku ndio utakatifu wako unaanza hivi. Ndio pale ukienda mbele za haki, utakaa miaka fulani uitwe mtakatifu. Mtakatifu Lucy. Zitakuwa ni raha. Mtakatifu Mary. Unaona watu wanasali kupitia kwa sala zako, ni sababu maisha yako uliishi hapa duniani yalipendeza Mungu. Sawa kina mama? Kwa hivyo tuishi imani yetu na tuwe imara. Sawa eh? Sasa sisi kama ofisi tumekuja na kitu kidogo kwa ajili ya baba zetu ya kuwashukuru, kwa appreciate ni kwa ajili ya kazi nzuri mnafanya ya kutulea, mnatulisha chakula cha roho. Na sasa sisi kama akina mama lazima tu appreciate. Na mama huwa haendi mahali mikono mitupu, ni mpaka abebe chombo. Kwa hivyo Paroko Father Mwanyasi, kwa unyenyekevu. Father Angelo. Oh, sorry. I'm very sorry. Dini Angelo. Unajua nimeona imeandikwa Father.
Asanteni.
Father Peru.
Asanteni.
Father MacLeod. Deacon Moses. Sister wetu ambaye tumeandamana naye, Sister Monica. Sawa, sisi hatuna mengi, tunawashukuru na tunaendelea kuwashukuru. Na chair wa dinari wa Mtakatifu Monica, tunakushukuru sana ni kwa ajili ya makaribisho yako. Tunasema ni asante na tumejisikia tuko nyumbani.
Ningelipenda kuna wamama wenzetu ambao wametoa watoto kama sadaka kanisani na tuko nao hapa.
Wote kwa ujumla, Wa mama Mtakatifu Anna na Mtakatifu Monica. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo tena. Milele na milele. Amina. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu vile ameniweka hai hata amenifikisha hapa. Miaka hiyo iliyopita nilikuwa na Jane, nikawa na huyu. Baadaye Mungu akaona nipumzike kidogo, lakini sijapumzika, tuko pamoja. Yaani ni kubadilika tu, mama huyu fanya hivi ili tu injili fanye iendelee. Nikashukuru sana Mwenyezi Mungu na hawa ambao nilikuwa natembea nao, na nikashukuru ya kwamba hili gurudumu la wamama wa Katoliki ni gurudumu nzuri sana. Yaani tupendane sote. Tufanye nini? Tupendane sote. Wewe ni mama, yeye ni mama. Isipokuwa kitengo cha saa. Kitengo cha saa. Kwa nini sasa mwenzako asali pale? Umesikia akisema wawili watatu atakapoomba atatikiwa haraka. Basi tutatikiwa haraka haraka vile tunapopendana, tuache mambo ya kibinadamu. Kibinadamu tukiache, tuonane sisi kwa sisi, mama kwa mama, maana mama si ni mama. Kwa nini tusiwe mama? Sasa tukubali kwamba sisi ni wamama, na tukikubali hivyo vile alivyoongea, nafikiri hawa pia wataongezeka ile fumbo ameongea. Kama umeifungua, umefungua fumbo mbele aliyoongea yako wewe na mimi, ndio hivyo basi. Kwa hivyo karibuni wa mama, tuendelee na injili yetu. Mimi ni mamake Father Peru.
Mimi kwa majina naitwa Ann Kioko, ni mama wa Father Joakim Kioko. Yuko Eldoro, babake ni Angelo. Kwa hivyo mimi ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu yeye huwa ana mipango, na mipango ya Mungu si ya mtu. Na kusema kweli, siwezi kusema niko hapa nilimlea vizuri ndio akafikia kuwa father, ila Mwenyezi Mungu ndiye alimchagua kuwa Mtakatifu wake. Kwa hivyo sisi wote, Mungu yeye na mipango yake anaweza kuchagua mtumishi wake popote.
Yesu Kristo. Akina mama, hai. Mimi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote aliyotenda. Mimi kile kitu ambacho naweza kuomba ni kuomba tu Mwenyezi Mungu tuweze kuwaombea mapadri wetu, si ndio? Wanafanya kazi ngumu na wanapitia kazi changamoto. Tuweze kuwaombea na Mungu atawazidishia nguvu, si ndio?
Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Pia kwa Father mafadha wote na Wakristo wote, kina mama wa Mtakatifu Anna hai. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Kwa majina Monica Mcharo, nina shemasi anaitwa Saulo Mdali, kwa sasa yuko Chakasimba, walipokelewa na shemasi Father Moses. Mamake kama angekuwa hapa pia angesimama hapa. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea. Safari ni ndefu lakini ni kwake kidogo. Muendelee kuwaombea hapo alipo, hapa ulipo na pale alipo, wajikaze mpaka wafikie mwaka ujao waweze kupadrishwa. Karibuni nyote Bura kwa Bura Mission kwa sherehe ya upadrisho na hija. Karibuni sana.
Matilda Mwakio, mama yake Father Onesmus Mwakio Mwamburi. Kwa namna ya pekee vile Mungu alinionea huruma Mpaka akaona huyu Father Onesimus atoke kwa huyu mama, akisaidiwa na Father Mwanyasi mtoto wangu. Naendelea kumshukuru Mungu, mali amenitoa mpaka mahali amenifikisha. Si kazi rahisi. Sina mengi zaidi, ni kuendelea kumshukuru Mungu, na zaidi ya yote tuendelee kuwaombea hawa watoto kwa kazi wanayoifanya, ili Mungu azidi kuwapatia nguvu na neema na baraka zake, ili mahali wanapopitia wakikanyaga waweze kuzaa matunda mema.
Acha nianze kwa kina mama, manake niko jambo lakini Jambo. Tunashukuru kuona akina mama na shaini kweli. Mimi ndio babake marehemu Father Kizito Salim Sewira. Asanteni, karibuni tena Timbila. Hayo ndio wasema, nafikiri mtawavalia njuga wale akina mama na kusita.
Mapadri wetu kupitia kwa mama yetu wa Hana na Wakristo wote, tunaendelea kuwashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Na washukuru kwa ajili ya mama wetu wa Hana, amependeza sana kabisa. Ya pili sasa nitasema kwamba mimi pia Mungu amenipatia masista wawili. Nimepata masista wawili lakini wako huko Spain. Wote wawili wako Spain. Kwa hiyo ninashukuru sana, ni kwa ajili ya neema za Mungu. Wewe unaweza ukakaa tu hivi hujafikiria kitu, lakini kumbe Mungu amekuona. Sasa fikiria sana, ukifikiria kwamba mtoto wako akiwa pale, unaweza ukaona labda naweza nikapata kitu hapa. Kwa sababu mtoto wako akishakuwa mkubwa, si unatarajia upate kitu hapa? Si utapata watu wakuja kukusalimia, wakwe zako si watakuja wakusalimie. Sasa mtoto wako umeshamkuza vizuri, ukamfundisha vizuri, alafu sasa nakwambia mimi naenda. Unaenda wapi? Mimi naenda kuolewa na Yesu. Sasa utafanya nini? Huyu wa kwanza amekuja akaniambia naenda. Nikamwambia sawa mwanangu, nenda ukamtumikie Kristo. Huyu wa pili naye akaja akaniambia mama, na mimi ninaenda. Ai, sasa nikamwambia nyote mnaenda? Naenda, hata mimi naenda kama dadangu. Nikamwambia kama mnaenda nendeni mkatuombee. Na sisi kazi yetu ni kuomba. Alafu niwaambie kitu kimoja. Ukishachaguliwa na Kristo, mtoto wako akichaguliwa na Kristo, ujue tayari umeshapewa kazi ya sala. Umeshapewa kazi ya sala. Na usione mapadri hivi ama masista. Tukiwa nao hivi, nakwambia kitu unakaa nacho ni sala tu. Oh, mama unaona wamepata mapadri hapa na masista, kazi yao ni sala. Hakuna kitu kingine. Ukimwona amezungumziwa vibaya, roho inauma. Si unaona? Kwa sababu ni kazi ya nani? Ya Kristo.
Kwa majina naitwa Mary John. Nimebarikiwa na mtoto mmoja akawa sister, anafanya kazi upande wa Tanzania, St. Mary's.
Na kila wakati wao wa mama wana wamependeza sana. Jipigeni makofi. Kwa jina naitwa Josephine Mwamuye, nimetoka Kilifi Deanery, Chonyi Parish, nikiwa mimi ni mwenyekiti wa parish ya Chonyi. Mimi nami nashukuru Mungu. Mimi mwenyewe nilisomea Bura na nilitamani sana kuwa sister. Kwanza nikiwa hapo, nikiingia hapo kulikuwa kuna mtoto wangu anaitwa Sister Mboze, Ann Mboze, na nilitamani sana, alinilea na hata yeye labda alifikiri mimi nitakuwa sister. Sikuwa, nikaitwa niwe mama, na ninashukuru katika tumbo langu nimetoa sister.
Jina yangu naitwa Mama Valentina Mwambingu ambaye ni mama Father Flavian Mwambingu. Sasa hivi anafanya kazi ya Mtume Kinango Parish.
Asante sana mwendesha ratiba wetu kwa utaratibu huo ambao umetupatia. Warigi amesahau jambo moja tu Ya kwamba hata mimi nilikuwa hapo ndani nikitembea na wao. Nimekuwa mkurugenzi wa mito katika jimbo letu la Mombasa, na najua kazi wanayoifanya si rahisi, lakini kwa neema na baraka zake Mwenyezi Mungu tunaweza. Leo hii kama kuna mtu mwingine angekuwa hai, hata yangesimama hapa aseme hata mimi ni Mtakatifu Anna, mwanangu ni Father Mwanyasi. Lakini najua mahali yuko pamoja na Baba Mtakatifu Yosefu wanatuombea, hata wao wamesimama. Tumsifu Yesu Kristo. Shemasi, langu ni kwa introduce hawa ndugu zangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Jina langu ni Shemasi Moses Alois Otieno, natoka katika parokia ya Changamwe. Ninafanya kazi ya kitume katika parokia hii ya Timbila. Karibuni sana.
Iwe Bwana Yesu ainuliwe. Mimi naitwa Father MacLeod Madegwa, nafanya kazi Chumvini. Mimi ni katibu ama sekretari wa dekania ya Taveta kwa mapadri, na mimi pia ni chaplain wa kwaya hawa jamaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Mema kila wakati.
Mungu ni mwema na yeye
Padri Pelu Victor, paroko parokia Bura na baba mlezi wa akina mama wa Katoliki dekania ya Bura, na ndio maana ni hapa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa nataka kushukuru sana kwa hiyo program nimesikia inafanyika katika wamama wa Mtakatifu Anna. Contribution kwa sababu kutoa kwa sababu ya waseminari. Wapigieni makofi mengi sana. Hiyo kwa kifupi inaitwa huduma. Ni huduma baada ya kusali, kuabudu, kushukuru, kuna huduma. Na hiyo ni muhimu sana. Tumeshukuru sana. May God bless you. Na Mungu wa mbinguni afunike safari yenu na damu yake takatifu. Na malaika wa mbinguni, malaika wa mwanga awaongoze mfike salama salamini. Above all, we are one family. Katika jimbo kuu la nini? Tunawapenda. Karibuni tena.
Mama, nikiwa chaplain wa kina mama katika dekania yetu ya hapa Taveta. Kwanza kabisa kuweza kuwashukuru wana viongozi wetu katika dekania hii kwa ajili ya matayarisho yote ambayo yamefanyika kwa ajili ya sherehe. Kwa hakika pongezeni sana. Muda tuliokuwa nao na vikao ambao tumefanya, tumeona ya kwamba kweli Mungu amebariki na ametuwezesha. Kwa hivyo asanteni viongozi wa jimbo, asanteni sana kwa kuweza kuchagua Timbila katika dekania ya Taveta mwaka huu kuweza kuwa mahali pa kuweza kutoa shukrani. Tunasema asanteni katika familia na katika nyumba zenu, na mnaporudi pia wasalimieni mapadri, wasalimieni ndugu zetu ambao mmewaacha. Kabla sijasema final word, naomba sisa, kuna sisa tumekuja naye hapa kutoka kule Kilifi, yuko wapi? Aweze kutusalimia tu neno moja sisa, kama yuko karibu. Neno moja itakuwa ni vibaya tuweze kumaliza na sisa hajafanya nini, hajatusalimia.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa mara yangu ya kwanza tangu ulimwengu uumbwe. Nashukuru Mungu. Pia nashukuru kina mama wa Ana, nyinyi ndio mmeniwezesha kufika hapa. Kama hamkutayarisha sherehe kama hii singealikwa. Kwa nawashukuru na endeleeni kutuombea na sisi kuombea. Muendelee kuombea kanisa na mshike imani. Nyinyi mnajua ndio mmesimamisha kanisa Katoliki kama mjui. Kwa hivyo muendelee kushika imani Katoliki, mshikilie hapo hapo, msiachilie. Na ngoma zenu pia, familia pia mshikilie na watoto wenu. Tuko pamoja.
Mungu awabariki sana na nataka kuwapongeza ile kazi mmefanya hapa. Nishakuja sherehe nyingine yenu lakini sijaona mnasimamisha wazazi wetu hapa. Ni jambo la maana sana na wameongea pia vizuri, mambo mazuri na yale wameyasema, nafikiri mmeshika wengine, ni ukweli kabisa yale wameyasema hapa. Kwa hivyo tujitahidi tuendelee kuombea kanisa letu, muendelee kutuombea na sisi tuombee na muendelee kutusaidia. Najua nikienda nyumbani mimi nikiwa nimekonda sana, ninaulizwa na mamangu, vipi huko? Na nishakutoa vipi? Lakini nikienda niko sawa. Kama saa hizi mnaniona, anashukuru anasema kule unachapa kazi mwanangu, nilikupeana free. Sasa kule naona watu wanakuangalia. Nafikiri mnaelewa. Kwa hivyo sasa tuangalie mapadri, masista, sisi wote tufurahi. Tukiwa tumeshiba tunaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Sister, Mungu akubariki. Kofi kwake. Asante sana. Jana tulikuwa tunaongea na mama mmoja akaniambia kina mama ni baraka, watakapokuwa wanakuja huku kwetu wataleta baraka. Na saizi nimeanza kuzisikia hizo baraka zake Mwenyezi Mungu. Hakujanyesha kwa muda mrefu, nasikia baraka zake Mwenyezi Mungu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani, misa imekwisha.
E Mungu wangu, nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana. Asante, asante Mungu wangu, nashukuru. E Mungu wangu, nakushukuru, umenitendea ukarimu Bwana. Asante, asante Mungu wangu, nashukuru.
Wangu Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui Bwana, kadiri ya wingi wa ukarimu wako Wangu Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui nikushukuru kadiri ya wingi wa fadhili zako Bwana.